Mimi kwa majina naitwa Jabiri Omari Makame, ndiye mkuu wenu wa mkoa wa Songwe, ambaye hivi karibuni Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ilimpendeza kupata kibali cha Mwenyezi Mungu kupitia yeye akaniteua niweze kuja kumsaidia kazi katika mkoa huu wa Songwe. Na hivi sasa hata miezi mitatu bado sijatimiza, na kama miezi miwili hivi na siku kadhaa. Na tangu niliporipoti hapa tumekuwa na majukumu ya hapa na pale, tumekuwa na ziara za kupita kujitambulisha kwenye wilaya zetu ili tuweze tufahamu mkoa wote wa Songwe ambao tunauongoza ukoje. Baada ya kumaliza ile, nikasema sasa niweze kutembelea taasisi mbalimbali na wadau ambao tunafanya nao kazi. Kwa siku ya leo hii nikasema nije kutembelea taasisi hizi, taasisi za dini ikiwemo kanisa letu la Anglican. Kwa hiyo lengo la kuweza kuja kutembelea, moja ni kuwafikishia salamu za Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anawasalimia sana tangu anatuteua na kupatia kazi hii. Jambo moja ambalo alituhusia ni kuweza kutengeneza mahusiano haya ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiyatengeneza, na akatoa salamu zake kwenu na shukrani zake kwa kazi mnayofanya ya kuweza kuisaidia serikali, kazi mnayofanya ya kuweza kuilea jamii kiroho, kwa sababu kazi yenu ambayo mnaifanya viongozi wetu wa dini, kanisa hili la Anglican la kuweza kutulea kiroho, imekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa letu, lakini katika maendeleo ya mkoa wetu wa Songwe. Amani, utulivu ambao taifa letu tunajivunia tangu tupate uhuru mpaka hivi sasa, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo ni na kiwango kikubwa sana cha amani, utulivu, na tunafahamika kama kisiwa cha amani. Lakini kazi hiyo sio tu ni kazi ya wanasiasa, sio ni kazi ya viongozi wa serikali pekee, bali kazi kubwa na mchango mkubwa unatolewa nanyi viongozi wetu wa dini, mchango mkubwa unatolewa na kanisa letu hili la Anglican. Kwa sababu watu wanaogopa kufanya maovu, wanaogopa kufanya matendo mabaya katika jamii kwa sababu ya hofu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini bila kusingekuwa na kazi ambayo mnayofanya, inawezekana watu wangekuwa wanaishi kama wanyama. Lakini watu wanaishi kwa ubinadamu kwa sababu ya hofu ya Mungu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi ni shukuru sana kwa niaba ya serikali, nashukuru sana kanisa la Anglican kwa kazi kubwa ambayo mnayoifanya. Lakini ujio wangu ni kuja kufahamiana, niweze kuwafahamu viongozi wangu wa kanisa, lakini na mimi pia muweze kunifahamu. Tuanze safari au tuendeleze safari ya kutengeneza mahusiano ya pamoja kati ya serikali na taasisi za dini, ili mnapokuwa na jambo ambalo mnahitaji ushiriki wa serikali, basi milango muione ni mepesi kwenu, kwa sababu tayari tumeshafahamiana. Lakini hali kadhalika na serikali inapokuwa na jambo vile vile inakuwa sio kazi ngumu sana, kwa sababu tayari tumeshafahamiana na tunatekeleza majukumu yetu ya kila siku. Lakini kubwa zaidi, jukumu hili la kuongoza mkoa kama viongozi wa serikali sio jukumu letu pekee, kwa sababu uongozi ni jukumu la pamoja. Mimi kuwa mkuu wa mkoa haina maana kwamba ndo nina uwezo kuliko watu wote wa mkoa wa Songwe, wala haina maana hiyo. Haina maana kwamba mimi ndio nina busara, nina hekima kuliko watu wote wa mkoa wa Songwe. Hapana, haina maana kwamba mimi ndio nina majawabu au sisi ndio tuna majawabu ya changamoto zote za mkoa wa Songwe. Hapana, jukumu hili ni jukumu la pamoja. Tumepewa tu dhamana kuweza kutangulia mbele, lakini ili tuweze kufanikiwa, maanake lazima tuwalete wadau wote pamoja. Viongozi wa dini hasa kanisa hili la Anglican, basi ni nafasi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba tunatusaidia katika jukumu hili la kuongoza, ili tuweze kukidhi matarajio yale ya wananchi wenzetu ambao tunawahudumia. Sisi tunawahudumia katika maeneo mengine, lakini nyinyi mnawahudumia wananchi kiroho. Kwa hiyo niombe sana ushirikiano wenu, ushirikiano wa kanisa katika jukumu la kuweza kutoa uongozi katika mkoa wetu wa Songwe.